Tuko katika siku ya 7 ya maombi ya siku 100 na tunaendelea kuona ukuu wa Mungu. Binafsi mimi ninaona Mungu akifungua vitu vigumu na tunaendelea kuona mibaraka yake. Kama tunavyojua, mada kuu ya masomo yetu ni kurejea madhabahuni, na kurejea madhabahuni inahitaji ujasiri, kurejea madhabahuni inahitaji shauku kali, na kurejea madhabahuni inahitaji uvumilivu. Vitu vitatu ambavyo nataka nivizungumzie leo ili tuweze kurejea madhabahuni. Sio kazi rahisi. Nazidi kusema siku zote, maombi ni vita. Hii ni vita na mpinzani wetu mkubwa kabisa ni Shetani, ambaye anafanya juu chini kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hawaombi, na hata kunapokuwa na mikutano ya maombi anawapa shughuli nyingi, anawapa vivutio vingi, ameweka mapambo mengi katika dunia ambayo yanawavuta watu wa Mungu, wanashindwa kuja katika nyumba ya ibada kuomba. Mada ya leo inasema ujasiri, lakini shauku na uvumilivu ni vitu vinavyotakiwa Mkristo yote kuwa navyo anapothubutu kurejea katika madhabahu, kwa sababu shetani hapendi. Na katika somo hili la leo tuna fungu la Wagalatia. Utasoma kile kitabu cha Wagalatia sura ya 6 fungu la 9. Wagalatia sura ya 6 fungu la 9 anasema tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia, tusipokata tamaa, tusipoacha. Lazima tujielekeze zaidi katika kutenda mema, na mojawapo ya jema kubwa kuliko yote ni kurejea miguuni pa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na huko ndiko kurejea madhabahuni. Ujasiri ni kitu ambacho mara kwa mara hatukihusishi na mambo ya kiroho. Tunafikiri tu ujasiri upo kwa watu wanaopigana vitani kule jeshini. Tunafikiri kwamba ujasiri labda upo tu kwa watu ambao wanapambania mambo magumu katika maisha yao, wanaopambania mitihani na vitu vingine. Lakini hata katika mambo ya kiroho, bila ujasiri hatuwezi kutoboa. Ni muhimu katika harakati zetu za kila siku za kutafuta utakatifu, kama ilivyo katika maeneo mengine ya maisha, kutoka kwa michezo hadi katika kujifunza shughuli za kibiashara zenye mafanikio. Hata unawasikia wale wafanyabiashara wanaitwa wajasiriamali, watu ambao wamekuwa ni jasiri katika kutupa mtaji, kuweka biashara yake mahali, kutoa fedha, kucheza bahati nasibu, sizungumzi kubeti, lakini unapofikia hatua ya kuanza biashara ni aidha upate au ukose, lakini ule ujasiri ndio unaomsababisha mfanyabiashara mdogo anakuwa, anakuwa, anakuwa mpaka anafikia kwenye level kubwa. Halikadhalika katika mambo ya kiroho pana ujasiri. Hujawahi kusikia watu wanakuambia hata kuleta sadaka kanisani, mtu anakuambia kwamba unapoteza. Mtu anakuambia kufanya kazi za kanisani unapoteza, muda wako unapotea, unapoteza kila kitu. Lakini watu wa namna hii hawaelewi kabisa kwamba wao wanaweka ujasiri katika mambo ya kidunia ambayo mwisho wa siku yataishia duniani, lakini ujasiri mkubwa kabisa unapaswa kuwekwa katika mambo ya kiroho. Kama anavyohangaika mchezaji wa mpira, kama anavyohangaika mchezaji wa ngumi, anavyohangaika mchezaji anayekimbia kwenye zile mbio za marathon, wale wote ambao wanakimbia, mpaka hata Paulo aliwatolea mfano kwa wale wanaokimbia. Yote inahitaji ujasiri wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafanya katika mwili, lakini sisi tuliomjua Kristo tunatakiwa tuweke ujasiri wetu katika Kristo.
Hatuchezi kamari kwa sababu tunachokifanya tuna uhakika nacho. Kwa hiyo tukiweka ujasiri, hata kama tunawekeza kwa Kristo, tukawekeza mali zetu, anasema kule mbinguni hakuna nondo wala kutu inayoharibu. Kwa hiyo kama kuna wajasiriamali wakubwa wanaotakiwa ni hawa wanaoweka katika ufalme wa Mungu. Na bila ujasiri mafanikio hayawezekani. Ujasiri ni shauku kali na uvumilivu wa kufukuzia lengo uliloliweka. Yaani unakuwa na shauku kali na unafukuzia lengo uliloliweka. Tunalo lijali sana. Na hauwezi ukasikia mtu anasema nimekuwa jasiri bila kuwa na lengo, na ujasiri bila lengo hauna chochote. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuangalia ili kuweza kufikia malengo yetu tunayopangilia maisha yetu kwa namna ambayo hakuna kitu kitakachotuzuia, lazima ujasiri uwepo. Kwa hiyo na wewe katika siku ya leo jitahidi kuwa jasiri katika mambo ya Mungu. Tunahitaji ujasiri wa namna hii katika kutembea kwetu kiroho na Mungu, na tunahitaji kwa namna ya pekee katika maisha yetu ya maombi. Asijitokeze mtu kukatisha tamaa, huyo mkemee, mwambie shetani, kaa mbali na mimi. Hata wakati fulani Petro alitaka kumkatisha Yesu asiendelee na kusudi aliloliweka. Ilihitaji Yesu awe jasiri sana, na ndio maana hata unamwona pale msalabani anasema Baba, akiwa Getsemane, ni ujasiri uliomsababisha kusogea, kwa sababu alifika mahali akapata hofu, akasema ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki niepuke. Lakini mbingu zilipokaa kimya, akajipa moyo. Huko ndio kujipa ujasiri, kuendelea na biashara yake ya kumkomboa mwanadamu, na aliendelea mpaka mauti ya msalaba, mpaka akafanikiwa. Hata katika mambo ya kiroho tukiweka ujasiri, mambo yatakaa sawa. Mara nyingi hatuoni matokeo ya maombi yetu kwa sababu hatuombi pasipo kukata tamaa. Naomba nipigie mstari neno hili. Mara nyingi hatuoni majibu ya maombi yetu kwa sababu hatuombi bila kukata tamaa. Mara zote tunakata tamaa. Unaomba, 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 unaomba. Ukifika mahali ukiona hakuna majibu yamekawia, unakata tamaa. Na hiyo ndio dhambi kubwa itakayowaangamiza watu wengi. Huenda tunazuiwa au kuvunjwa moyo au tunakata tamaa mioyoni mwetu. Hatuamini kwamba Mungu anaweza kusikia na kutenda kwa njia ambayo hupita uelewa wetu. Laiti kama tungekuwa na ile nia iliyoko ndani ya Mungu, tukajua jinsi ambavyo Mungu hushughulika na watu, basi tusingekata tamaa katika kuomba, kwa sababu ni mvumilivu sana. Amemtoa mwanaye, ameteswa mpaka amekufa mauti ya msalaba, lakini watu bado hawathamini jambo hili. Kikubwa zaidi, tunataka yale maombi ya Vodafasta. Hapa na hapa, umeomba umejibiwa, kesho ndio unaona kwamba mambo yako yamekaa sawa. Lakini kuna wakati Mungu hutulia kwanza ili aweze kupima uvumilivu wetu. Ndio maana somo la leo linasema tunahitaji ujasiri mwingi tunapo rudi madhabahuni, lakini tunahitaji uvumilivu mkubwa. Katika Luka sura ya 18, Yesu anawahadithia wanafunzi wake kisa cha mwanamke mjane ambaye alienda kwa hakimu. Biblia imemwandika kwa jina la Kadhi, akiwa anamuomba huyo hakimu ampe haki dhidi ya mtu ambaye alikuwa amemdhulumu. Na huyu hakimu hakukusudia kabisa kumsaidia yule mama. Huyu mama alivyomwendea yule hakimu katika kitabu hiki cha Luka 18:1-7, alimsumbua kila siku, anamwambia nipe haki yangu, nipe haki yangu dhidi ya mtesi wangu, nipe haki yangu dhidi ya mtesi wangu. Na kwa kweli alimsumbua mpaka yule hakimu akasema, ijapokuwa mimi si mtenda mema, lakini kwa namna ambavyo huyu mwanamke amenisumbua nitampa haki yake. Mungu anasema, unajua popote Yesu alipotoa mfano, piga mstari. Jaribu kupita katika Biblia yako, Angalia ile mifano yote inayohusisha ufalme wa Mungu, ipigie mstari na wewe unaisoma mara kwa mara. Hicho kitu kimenisaidia sana. Utagundua kitu. Yesu anasema, huyu hakimu akasema, japokuwa mimi si mwema, lakini kwa jinsi huyu mama anavyonisumbua nitampa haki yake. Yesu anasema msikilizeni huyu hakimu dhalimu anachokisema. Wamemwita kadhi. Msikilizeni huyu kadhi dhalimu anavyosema. Yeye katika udhalimu wake aliamua kutoa haki. Anasema, je, baba yenu wa mbinguni si zaidi ikiwa tutamsumbua? Tumekuwa wazito katika kuomba. Yaani unajikuta mtu anashindwa kufanya fellowship ya kila siku. Unakuta mtu toka asubuhi mpaka jioni hajaweza hata kuongea na Mungu, na akirudi nyumbani amechoka kwa sababu ya masumbufu ya dunia, na hata kuomba anashindwa, anaenda anajitupa tu kitandani analala. Asubuhi akiamka anafukuzana na maisha, kuanzia Jumapili mpaka Jumapili, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, hakuna mahali pa kupumzika. Ni saa ngapi utamsumbua Mungu ili aweze kukupa haki yako? Na Mungu anahitaji watu ambao wanaomba mara kwa mara, na Yesu anasema ombeni bila kukoma. Kurejea madhabahuni kunahitaji watu ambao wanaomba bila kukoma, yaani maombi yao ni kama mnyororo, hayakatiki. Ukifanya hilo jambo, we mwenyewe utakuja kuniambia jinsi linavyolipa. Huyo ni Yesu alisema kuhusiana na kadhi huyu dhalimu. Na katika kile kitabu cha Yeremia 33 aya 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ni mara ngapi tunamuita Mungu? Yaani tunaita shughuli zetu. Akilini kwetu utaona, jana nilijaribu kuzungumza, utakuta mtu amejaza wachezaji huko kichwani, mtu amejaza kubeti huko kichwani, mtu amejaza mambo ya haya mambo ya tamthilia huko kichwani. Yaani atakuhadithia tamthilia mwanzo mpaka mwisho. Na kwa sababu tamthilia zetu zimetengenezwa kwa vitu ambavyo wanaita season, hazikatiki. Kwa hiyo yeye kila saa ana hamu ya kukaa katika TV yake afuatilie season, afuatilie season. Ile hamu Yesu anaitafuta upande wetu ili aweze kutusaidia, hamna. Mungu akijaribu kuangalia mbona hatumuiti, moyo unamuuma. Na hivyo sasa anamwambia Yeremia, waambie hawa watu kwamba mimi niko tayari kuitika, waniite. Na tunamuitia Mungu wapi? Kwenye maombi kama haya. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini mwanadamu anashindwa. Mungu hata hivyo sio kama alivyokuwa yule hakimu dhalimu asiyejali maombi yetu. Mungu ana shauku ya kutusaidia zaidi ya vile tunavyoweza kuelewa. Ndio maana yeye mwenyewe anasema niite nami nitafanya nini? Nitaitika. Alafu anakuambia atakuonyesha mambo magumu ambayo, yani unajua Yesu alifika mahali akasema mkiomba neno lolote baada ya kumpokea Roho Mtakatifu mtafanya zaidi ya vile nilivyovifanya. Lakini hebu tumwangalie Yesu amefanya nini? Alifufua wafu. Nani hapa mwenye ujasiri wa kusema naye anaweza kufufua wafu? Sio kwamba hatuwezi, ila tumepungua viwango vile ambavyo vinaweza vikatusaidia. Lakini kile tunachokihitaji leo katika ndoa zetu, katika madarasa na mabweni yetu, kanisani na nyumbani kwetu, ni watu wanaoomba. Kwenye ndoa migogoro ni mingi. Mimi ni mchungaji, najua kabisa ofisini kwangu jinsi ambavyo migogoro ya ndoa ni mingi. Sijisemei mimi, wazee wa kanisa ni mashahidi, tunafanya nao kazi. Kesi za ndoa ni nini kinacholeta pale familia inaingia kwenye mgogoro? Kwa sababu hawajamuita Bwana awaonyeshe mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaingia katika mgogoro. Lakini pia kwenye madarasa wanafunzi kila siku wanakuja hapa kilio, tunaomba utusaidie. Yaani wanatafuta maombi ya wazee wa kanisa, Wanatafuta maombi ya wachungaji, lakini hakuna mahali palikoandikwa kwamba ukiwa na haja nenda kwa mchungaji. Ni moja tu limetolewa na kitabu cha Yakobo kwamba mtu wa kwenu akiwa hawezi awaendee wazee, watampaka mafuta na watamwekea mikono na kumwombea ili aweze kupata uponyaji. Sasa hayo ni mambo ambayo tunayaona kwa nadra sana, lakini nataka nikuambie ndugu yangu unayenisikiliza, ndugu yangu unayenitazama katika siku ya leo, nataka nikuambie neno moja. Unaweza kabisa, unaweza kabisa wewe mwenyewe kujipambania, kwa sababu Mungu hajasema nenda wakaniitie ili nikusaidie, ila Mungu anasema niite. Piga magoti ndani kwako, muombe Mungu naye atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa watu wanaoomba, na mpaka sasa hivi tumewapa nguvu sana hawa wanaojiita manabii feki, wanaojiita mitume feki. Tumewapa nguvu ya kukusanya watu, wanamwacha Yesu, wanaenda kuhangaika na vitambaa, wanaenda kuhangaika na maji, sijui wanasema maji ya upako, sijui wanaenda kusema mafuta ya upako, wanaenda kuhangaika na vitu, wanamwacha Yesu anayeokoa, wanaenda kuhangaika na vitu. Na hiyo ni janja Ibilisi, anakuwekea kitu pembeni ili umwache Yesu ukiamini kile kitu. Yaani mtu anaamini kitambaa kuliko Yesu. Just imagine. Mtu anaamini mafuta kuliko Yesu. Mtu anaamini kwamba akiguswa na nabii huyo, nawaita mimi na manabii feki, akiguswa tu na nabii mambo yake yameenda sawa. Kumbe ni njia ya shetani kuwatoa. Mungu hajasema nenda kwa nabii, ila anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa. Simama kwa miguu yako miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Waombaji tumewakosa katika zama zetu, sio tu wale wanaozungumza. Sasa kuna kitu kingine, tunao watu leo wanaozungumzia maombi lakini hawaombi. Anasema maombi yanalipa, maombi yanasaidia. Mfuatilie huyu mtu anasema maombi yanalipa, maombi yanasaidia, yeye haombi. Na sasa sio tu wale wanaozungumza maombi, wale wanaosema wanaamini katika maombi, au hata wale wanaoweza kutoa maelezo mazuri kuhusiana na maombi. Kwa hakika tunahitaji watu wanaotumia kila fursa ili kuomba. Mtu anayezungumzia maombi achana naye, sawa, mfuatilie. Anazungumzia maombi sawa, lakini je, anaomba? Anaweza akaja hapa kanisani anasema watu waombe, watu wafanye nini, yeye kule nyumbani anaomba? Lazima tufikie katika mambo haya. Mungu hahitaji watu wanaozungumzia maombi, wala Mungu hahitaji wale wanaosema wanaamini katika maombi. Mungu haamini wale wanaoweza kutoa maelezo mazuri kuhusiana na maombi, bali Mungu anahitaji watu wanaotumia kila fursa kumwomba. Bwana Yesu asifiwe. Na fursa mojawapo ni maombi ya siku 100. Tushukuru kanisa kutuwekea haya maombi ya siku 100. Huenda kama wasingeliweka tusingekuwa tunakusanyika. Sasa hii nayo ni fursa, tuitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna kingine nataka nikizungumzie katika siku ya leo kabla sijamaliza somo langu. Kung'ang'ania. Nimesema jambo la kwanza katika somo la siku ya leo, tunahitaji ujasiri, kwa sababu kama huna ujasiri huwezi kuomba, huwezi ukapata fursa ya kurudi madhabahuni. Jambo la pili ambalo natamani tuwe nalo katika siku ya leo, jambo la pili tumesema uwe na shauku, hamu ya kuomba. Usiwe na hamu ya tamthilia, usiwe na hamu ya mpira wa miguu. Hivyo ni vitu shetani ameviweka kutuondolea usikivu. Ametuwekea vitu vingi vinatunasa kama sisimizi kwenye sukari, tunashindwa kwenda kwenye malengo yetu. Tuhakikishe tuna hamu, tunang'ang'ana na hayo maombi na kuwa na uvumilivu. Sasa kingine, kung'ang'ania. Mungu hafanyii kazi maneno ya haraka na rahisi. Naomba tuelewane. Hata siku moja Mungu hafanyii kazi maneno ya haraka na rahisi. Mara nyingi katika pambano kuu kati ya Mungu na shetani tunahitaji maombi ya kung'ang'ania. Ndio maana nasema lazima tung'ang'anie. Tulijifunza hapa katika wiki hii jinsi ambavyo Yakobo aling'ang'ania mpaka akajibiwa maombi yake.
Tulijifunza pia jinsi Hana alivyong'ang'ania mpaka akajibiwa maombi yake. Hakuna mtu yeyote katika Biblia aliyeshinda kirahisi. Alishinda kwa kung'ang'ana katika maombi. Hezekia aling'ang'ana katika maombi mpaka akarejeshewa afya yake. Kwa hiyo lazima tung'ang'ane bila kuachilia, na Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo, kwa sababu uwezo uko kwake na anahitaji tumng'ang'anie ili aweze kutupa. Anauweza. Unajua kuna tofauti kati ya uwezo na uweza. Mungu anauweza, anatupatia sisi uwezo. Ndio maana anaitwa Almighty God, ni Mungu mwenye uweza. Kwa hiyo yeye ni kama ana uweza ambao katika uweza huo ndio anawapatia wanadamu uwezo. Hakuna mwanadamu mwenye uweza, Mungu peke yake ndio mwenye uweza. Ni lazima tuwe na uhitaji mkuu wa kung'ang'ana katika maombi yetu, kwa sababu ratiba za Mungu mara nyingi hazilandani na ufahamu wetu wa kibinadamu. Kwa hiyo tusifikiri Mungu anawaza kama tunavyowaza sisi, tunapapasa tu. Mungu hachukui njia rahisi anaposhughulika katika kufanya kazi zitakazo majibu ya kimbingu. Mungu anapofanya vitu vinavyohitaji majibu ya kimbingu, usifikiri atafanya kama unavyotaka wewe. Yeye anaenda extreme. Yeye ana uwezo mkubwa sana ambao hatuwezi sisi kulingana naye. Hapendezwi na njia rahisi, bali huchagua njia bora zaidi. Katika maombi yetu, hebu tusiridhike na mambo madogo madogo au kubaki tukiwa tumeridhishwa na malengo yasiyoona mbali. Lazima tuwe na malengo yanayoona mbali. Mungu anafurahi tunapong'ang'ana katika maombi yetu. Haleluya. Ellen White aliandika, ushindi mkubwa zaidi kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo binafsi sio ule unaopatikana kwa talanta au elimu, kwa mali au upendeleo wa wanadamu. Anasema ni ushindi ule unaopatikana katika chumba cha mazungumzo pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaopatikana katika mazungumzo pamoja na nani? Yaani natamani mimi ninavyokuwa nikifundisha somo hili, ninahusia nafsi yangu ili na mimi niweze kuwa mtendaji. Nimechoka kuwa msemaji, nimechoka kuwa mhubiri ambaye ninahubiri wengine, lakini mimi ninashindwa. Ndio maana nimesema haya kwenye haya maombi ya siku 100 sitakubali. Lazima nihakikishe nimesimama kama mfano ili na mimi haya maombi yanisaidie. Na ndio maana nasema kuna vitu vinafunguka ambavyo siwezi kuwapa ushuhuda, ila kwa kweli kuna vitu vinafunguka katika maisha yangu. Hata leo kuna kimoja kimefunguka cha ajabu sana. Ni kwa jinsi Mungu anavyotenda. Kwa hiyo naomba nirudie nukuu. Anasema Ellen White, ushindi mkubwa zaidi kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo, yani kwa kanisa na kwa muumini. Anasema sio ule unaopatikana kwa talanta, kwamba huyu jamani mtaalamu sana wa kutengeneza nyumba, huyu jamani mtaalamu sana wa kutengeneza mahubiri, kutengeneza hotuba, huyu jamani mtaalamu sana katika fani alionayo. Hapana. Wala elimu, kwamba ana elimu kubwa au ndogo, hapana. Au kuwa na mali nyingi, hapana. Au kupendelewa na wanadamu, hapana. Anasema ni ule ushindi unaopatikana katika chumba cha mazungumzo pamoja na Mungu, wakati imani yenye bidii, yenye uchungu inaposhikilia mkono wa Mungu wenye uweza. Nenda kaangalie kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 203. Na hivyo Mungu awabariki katika siku ya leo. Narudia tena Yeremia 29:13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tutakutana tena kesho.